Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Moja ya story ambayo ilitrendi sana mitandaoni siku ya jana Machi 30, lakini pia juzi ya mfanyabiashara Chidi Mapenzi kumwandikia ujumbe wa kumkumbuka aliyekuwa mke wake Shamsa Ford na kujikuta ama kujutia kumpoteza kwenye maisha yake. Basi story hiyo imeleta mwendelezo mara baada ya aliyekuwa pia mpenzi wa Shamsa Ford kabla hajawa na Chidi Mapenzi. Hapa anamzungumzia Nay wa Mitego, ana yeye amekuja na lake ama amezuka na lake. Ni lipi hilo? Kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, basi naweza kukusogezea kitu ambacho ameweza kukisema mtu mzima Nay wa Mitego mara baada ya ujumbe wa Chidi Mapenzi kwa Shamsa Ford. Basi yeye mwenyewe Nay wa Mitego amemwandikia pia Shamsa Ford ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Queen of Social Media Ray Kavishe, tayari niko hapa kuhakikisha basi unatambua ni mwendelezo wa story hii hapa, ambapo nilikupromise kwamba kitakachoendelea chochote basi nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Nikushukuru mdau mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Public Media, unaendelea kutuamini na kuendelea kutusikiliza. Ni kusituendelea kustick around na sisi tuni hapo hapo, hujakosea, upo mahala husika kabisa. Sasa wakati story hiyo inaendelea kuzungumziwa, msanii wa hip hop Nay wa Mitego ametumia ukurasa wake wa Instagram na kumwomba Shamsa Ford kumsamehe mumewe na kurudiana naye kupitia posti ambayo aliiweka na kuifuta. Nay wa Mitego ameandika kuwa cousin Shamsa Ford, wanasema samehe 7 mara 70, tafadhali msamehe mwenzio, amekiri makosa, embu rudi kwa mumeo bana, tafadhali tafadhali rudi kwa mumeo. Ikumbukwe tu kipindi cha nyuma Nay wa Mitego na Shamsa Ford basi walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kisha baadaye Shamsa Ford akafunga ndoa na Chidi Mapenzi, lakini ndoa hiyo basi ndo kama hivyo tena haikuweza kudumu, ikadisappear, na Chidi Mapenzi basi aliweza kuleta hisia zake na kuonyesha basi kitu ambacho anajutia, na alijutia kweli kweli yeye kuweza kuachana na Shamsa Ford, na alituthibitishia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nilikusogezea hapa na nadhani ulifurahia na ulienjoy. Sasa mimi nimekuletea mwendelezo kupitia kwa Nay wa Mitego. Ameweza kuposti posti hiyo ambayo wale wadukuzi na wapelelezi wa mambo ya ndani tumeipata mapema kabla ya yeye kuifuta, na nimeona sokesi kama nitakusogezea kwa kuwa ndo kitu ambacho alikimaanisha. Kwa hivyo kwa kuwa alikimaanisha, basi hatuna budi kukusogezea popote pale ambapo upo mdau na mpenzi mtazamaji wa Public Media. Stick around na sisi, lakini nikukumbushe tu corona ipo. Cha msingi na cha muhimu ni kujikinga dhidi ya janga hili zito la corona kwa tahadhari ambazo tunaelekezewa tuweze kuzichukua, kama vile kunawa mikono, kutumia sanitizer, kukaa nyumbani kama huna ulazima wa kutoka na mambo mengine kama hayo, kutokusalimiana kwa mikono na vitu vingi vingi. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Endelea tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya update zote za kiburudani ndani ya Public Media.